Ya mawe iliyoambatana na upepo mkali imeezua nyumba zaidi ya 10 na kusababisha zaidi ya watu 50 kukosa mahala pa kuishi wilayani Handeni mkoani Tanga. Kutoka Handeni mkoani Tanga, Kasim Sonyo anaripoti.
Akielezea tukio hilo, mwenyekiti wa kijiji cha Mbagwi Salum Saidi amesema pia yupo mtoto anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 10 amejeruhiwa, huku baadhi ya wananchi wakielezea walivyoathirika na mvua hiyo.
Muda wa saa 10 kwenda saa 11 mvua hiyo iliambatana na upepo mkali. Hasa ilivyokuwa inanyesha, ilinyesha baada ya kukatika, ndio tukaanza kupata hizo taarifa. Ya kwanza kuumia kwa mwanafunzi ambaye alipelekwa hospitali na akapatiwa matibabu. Alafu baada ya hapo kuna majengo ya wanajamii ambayo yamezuliwa, ambayo ni majengo ni yenye kuhifadhi kaya 11.
Jana kwa kweli, wakati mawingu yanakuja, mimi sikudhania kwamba ingekuwa mvua ya hatari kama ile. Mara kweli ikaanguka ya mawe pa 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 pa. Nikasikia nyumba inalia mshindo kuu.
Hali ndio hiyo, ni tete, mavitanda yameharibika, kuna mavitu ndani yameporomoshwa na maudongo.
Mwanafunzi aliyejeruhiwa pamoja na mtendaji wa kijiji cha Mbagwi nao wakawa na haya ya kusema.
Nilikuwa natoka shule, bati la shule, bati la ofisi ikaja kunikata hapa mguuni.
Tumeathirika kwa sababu sehemu ambazo tunahifadhi nyaraka zetu za serikali zimeharibika, sehemu ambazo tunafanyia vikao zimeharibika, store ambazo tunahifadhia vitu mbalimbali vya kiserikali na kijamii kwa jumla vile vile imeharibika. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunayo.
Nilimtafuta katibu tawala wilaya ya Handeni Mashaka Mgeta kwa njia ya simu na kudai kuwa muda huo alikuwa yuko njiani kuelekea eneo la tukio, huku diwani wa kata ya Misima akikiri kuwa kwa sasa wananchi walioathirika wanahitaji msaada wa dharura.
Kwa nilikuwa naomba taasisi, serikali, kwa sababu naamini serikali ya mama ni shikivu, mama naye hawezi kuwatupa watu wake. Naomba msaada wa serikali na mashirika mengine ya kijamii yaweze kuwasaidia wananchi hao. Waombe wa wananchi na hasa hususan walimu, wanapoona hali ya mvua waruhusu watoto mapema ili waweze kurudi nyumbani.